بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ربنا إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا بإذن الله الكريم. Tukiendelea na darasa zetu za baada salati al-fajr, ambapo leo ni fajru يوم السبت, hii ni alfajiri ya siku ya Jumamosi athani ashara ya tarehe 12 min shahri llahi Dhulqa'da, ya huu mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446 Hijiria. Tukisoma kitabu hiki Al-Muntakhabu min ahadithi al-adab wal akhlaq, na leo insha Allah tutaanza kusoma mlango wa 20 min hadha alkitab, mlango unaosema babul karami wal judi wal infaqi fi wujuhil khair. Babul karami, na huu ni mlango unaozungumzia ukarimu, waljudi, na ukunjufu kwenye kutoa. Aljud ina maana ile ile ya alkaram. Babul karami waljud, mlango unaozungumzia ukarimu na ukunjufu, walinfaqi fi wujuhil khair, na kujitolea katika njia mbalimbali za kheri. Ndio mlango wetu wa leo, unahusu watu kutoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, iwe ni mali au mtu kutoa ilmu au akatoa nguvu zake na mfano wa mambo haya katika vipawa, ukavitoa hivyo na kuvisalitisha katika mambo ya khairat. Chini ya mlango huu almuallifuna rahmatullahi ta'ala alayhim wamezitaja hadithi kadhaa, takriban hadithi nne. Kuna hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, kisha wakataja hadithi ya Adi bin Hatim radhiyallahu ta'ala anhum, kisha imetajwa hadithi ya Abi Huraira, ikatajwa tena hadithi nyingine ya Abi Huraira. Tukianza na hadithi ya kwanza chini ya mlango huu, ambapo ni hadithi nambari 39 kwa mujibu wa mpangilio wa kitabu. Wanasema mashekhe hawa, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. أخرجه البخاري ومسلم. Hadithi ya kwanza katika mlango wetu huu ni hadithi kutokea kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abu Abdurrahman. قال, anasema Ibn Mas'ud, قال Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, La hasada, hakuna kupata wivu. Alhasad hapo ilipo ina maana ya alghibta. Waswahili wanasema wivu wa maendeleo, ambao si mbaya, lakini alhasad yenyewe kwa maana yake ya asli ni tamanni zawali ni'ma an akhik. Hiyo ndiyo ile hasadi yenyewe mbaya, kutamani kuondoka neema fulani iliyo kwa ndugu yako, ukawa unatamani muondokee neema ile, haikosi. Lakini alhasad ina maana hii pia, alghibta, kuwa na wivu mzuri, bimaana kutamani kile kizuri ambacho anacho ndugu yako, lakini pia na yeye abaki nacho, wewe upate kama kile alichokuwa nacho na yeye aendelee kuneemeshwa na Allah. Hili linaitwa hasad kwa maana ya alghibta. Hili la pili linafaa, halalun jayyid, lakini maana ya kwanza ya alhasad haifai, haram. Sasa hadithi hii Abdullah bin Mas'ud imetaja hasad hapo kwa maana ya ghibta, wivu. La hasada, hakuna kupata wivu, utaandika hivyo hivyo illa fi ithnatain, isipokuwa ni katika mambo mawili. La hasada, hakuna kupata wivu, illa fi ithnatain, isipokuwa ni katika mambo mawili. Na wataeleza hapo maulama kwamba muradi wa haya maneno si kwamba wivu mzuri umefungwa katika haya mambo mawili tu, bali haya mambo mawili ndiyo mambo makubwa zaidi ya kuonea wivu katika mambo ya khairat. Haya mambo mawili yatakayotajwa ndiyo makubwa zaidi ya kuonea wivu katika mambo ya qurbat wal khairat, wa illa yako mengine mengi. Si kwamba wivu wa maendeleo umefungwa katika haya mawili peke yake, na kuna mengine, lakini haya yanaonewa wivu sana haya kwa sababu ya ule ubora wake, ndio maana. Kisha Mtume alayhi salamu akasema katika jambo la kwanza la kufaa kuonea wivu, rajulun, ni mtu ambaye atahu Allahu malan, amempa yeye Allah subhanahu wa ta'ala mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, na akaisalitisha mali hiyo juu ya kuitoa kwake katika haq. Halaka ina maana ya infaq. Huyu ni mtu wa kwanza huyu, na hilo ndio jambo la kwanza la kuona wivu. Rajulun ni mtu ambaye atahu Allahu malan, amempa yeye Allah mali, fasallatahu, na akaisalitisha mali hiyo, ala halakatihi, juu ya kuitoa kwake, fil haqi, katika haki. Jambo hili ni jambo la kuonewa wivu. Mtu Allah akampa mali, kisha baada ya kuruzukiwa mali akaruzukiwa kujitolea mali yake katika mambo ya haki. Jambo la pili, wa rajulun, na mtu ambaye atahu Allahu hikmatan, amempa yeye Allah hikma, ilmu ya Qur'an, ndio muradi wa hikma. Hikma ni ilmu ya Qur'an, na kuna baadhi ya ulama wameona ni hikma kwa ujumla wake, ilmu, busara, uwerevu na mfano wa haya katika mambo yenye kuzingatiwa ni hikma. Wa rajulun, na mtu ambaye atahu Allahu hikmatan, amempa yeye Allah hikma, Fahuwa yaqdi biha, naye huyo anahukumu kwa hikma hiyo, wayuallimuha, na anaifundisha. Fahuwa yaqdi biha, naye huyo anahukumu kwa hikma hiyo, wayuallimuha, na anaifundisha. Hili ni jambo la pili kubwa la kufaa kulionea wivu. Ni mtu Allah kampa ilmu ya Qur'an, kampa busara na maarifa, anatumia ilmu yake na busara zake kuhukumu watu katika kadhia mbalimbali, bali anawafundisha wengine hikma na ilmu. Mambo haya mawili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yafaa mtu kuyaonea wivu, akayahusudu haya, ile hasad inayofaa, kwa sababu ni mambo yenye fadhila nyingi sana kwa mtu ambaye kapewa mambo haya. Ni taa mambo haya na ni ibada kubwa ikiwa mja anaitekeleza ibada kama hii. Na pia ni kwa sababu ni mambo mazito, sio rahisi mtu akawa nayo mambo haya. Mfano, jambo la kwanza, mtu aliyepewa mali. Watu wengi wamepewa mali, wengi Allah amewaruzuku kwa namna mbalimbali, kwa vipato tofauti tofauti, lakini wengi wameruzukiwa na Allah. Lakini wangapi wanajitolea katika dini ya Allah kama vile walivyoruzukiwa? Wachache sana. Kwa hivyo hili ni jambo ukiliona kwa mtu kwamba Allah akamfungulia mali, alafu pia ni mwepesi wa kujitolea, anadhamini mambo mbalimbali ya haki na dini, ni mtu wa kuonewa wivu. Na jambo hili linaonekana ni kubwa zaidi katika zama zetu hizi, zama ambazo kumekithiri ubakhili katika mambo ya dini. Lakini liangalie jambo la pili, ni mtu kuwa na hikma na busara katika kuwahukumu watu. Hili jambo nalo ni kipaji hichi Allah huwapa wachache katika waja wake. Si kila mwenye ilmu anaweza kuwaongoza watu au anaweza kusimamia mizozo ya watu. La, wako watu wana ilmu lakini bado mtu kimtazama kama vile mapepe hivi, wewe mwenyewe unaona, ah, mbona kama huyu hakimu hajatulia, au unasema mbona ustadhi kama wenge hivi, si ndio? Chenga ana ilmu lakini kila akizungumza ndio ugomvi unazidi, si ndio? Anatia mafuta taa. Sasa kuna watu ambao Allah akawapa hiyo ilmu alafu kawapa busara, wanajua lugha za kuzungumza na watu katika suluhu, lugha za kuzungumza na wazee, lugha za kuzungumza na vijana. Anajua lugha ya kuzungumza na mtu mwenye ilmu, anajua lugha ya kuzungumza na mtu wa kawaida tu, mtu mjinga. Kwa hivyo kila mmoja anampa stahiki yake. Watu wanakuja kwake wakiwa wamekasirika, wana ugomvi mkubwa, wanatoleana maneno makali, au wengine wamekatana kabisa, hawazungumzi, lakini anakaa nao, anawatuliza jazba zao na wanatulia, kisha anazungumza nao, wakitoka pale wanapeana mikono na wanakumbatiana, mpaka watu wanasema, ah, siamini kabisa, wale wameweza kupatanishwa. Naam, pana watu Allah akawapa kipaji hiko. Watu wenye kipaji kama hiki ni watu walioruzukiwa jambo kubwa sana, kwa sababu kila wanavyohukumu na kutengeneza mambo ya watu ndivyo ambavyo wanajiwekea akiba ya kheri. Kama vile kuna watu ambao ni mabingwa wa uchonganishi, nacho ni kipaji hicho, wanaitwa katika sheria almuharrisha, watu ambao wanaweza kahamisha maneno ya huku wakayapeleka huku kwa lengo la kuchonganisha watu. Hichi nacho ni kipaji, na ndio maana wamekuwa ni watu washari pia, kwa sababu madhara yao pia ni makubwa. Naam. Hadithi ya pili, barakallahu fikum, chini ya mlango huu ni hadithi nambari 40 kwa mujibu wa mpangilio wa kitabu. An Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qal, ni kutokea kwa Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu amesema, dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nara fa'arada wa ashaha. Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu anasema, dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nar, aliutaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam moto. Siku moja Mtume aliwahutubia masahaba zake kama hadithi inavyojieleza kwenye asli ya vitabu vyake kwa urefu. Aliwahutubia masahaba zake na akautaja moto. Dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliutaja moto. Fa'arada, akageuka, wa ashaha, na akapindua uso. Fa'arada, akageuka, wa ashaha, na akapindua uso. Yani kana kwamba Mtume alayhi salam anautazama ule moto na kana kwamba moto ule upo karibu kabisa na uso wake. Yani ni kitu yakini kwamba annaru mawjuda wa hiya muaddatu al'an, kwamba moto upo na tayari umeandaliwa hivi sasa, umekaa unasubiria watu wake, tena unatisha na ni mkali. Mtume alipoutaja tu akageuza uso wake. Fa'arada, akageuka, wa ashaha, na akaupindua uso wake. Thumma qal, kisha akasema Mtume, ittaqun nar, uogopeni moto. Aliposema hayo, thumma a'rada wa ashaha, kisha akageuka na akapindua uso wake. Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, msimulizi wa hadithi hii, anasema hatta dhananna annahu kaannama yanzuru ilaiha, mpaka tukadhania sisi, hatta dhananna, mpaka tukadhania sisi, annahu, hakika mambo yalivyo, na wengine wanasema annahu, hakika yeye, yani Mtume, kaannama yanzuru ilaiha, kana kwamba anatizama katika huo moto, namna anavyopindua uso na kugeuka pale anapoutaja moto, mpaka tukadhania sisi annahu, hakika yeye, kaannama yanzuru ilaiha, ni kana kwamba anatizama kuuelekea moto huo. Thumma qal, kisha akasema Mtume alayhi salam maneno makubwa sana, ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, walau kwa kutoa nusu ya tende, ndio maana yake. Walau biinfaqi shiqqi tamra. Ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, walau kwa kutoa nusu ya tende, si tende nzima, angalau nusu. Labda ulichonacho ni hiyo tende moja ndicho unachomiliki, basi kwa sababu ya kuogopa moto wa Allah, hebu toa sadaka japo kwa nusu ya hiyo tende. Kata nusu toa, Nusu iliyobakia tumia mwenyewe. Ikiwa sadaka ya kiwango kidogo kama hiki ni sababu ya kumkinga mtu na moto, sisi kwa namna Allah alivyotuneemesha na kuturuzuku, tuna uwezo kiasi gani wa kujitolea sadakati mbalimbali kwa ajili ya kuogopa moto? Ikiwa mtu atajikinga na moto kwa kutoa hata kama ni nusu ya tende, sisi tuna vingapi vilivyozidi kiwango hiki na hatuvitoi? Maana yake sisi tuna ujasiri na moto, sisi tuna jur'a na tuna ujasiri na moto wa Allah. Tunajiona kama vile tuna umudu, au sisi ni mughaffalin, sisi ni tulioghafilika, hatujui hatari ya moto wala hatujui thamani ya kutoa sadaka. Na hili la pili hili ndiyo lipo karibu zaidi na sisi, ghafla. Tumeghafilika na kujua thamani ya sadaka, lakini tumeghafilika, hatujui hatari ya annar. Wa illa, na kama sio ghafla, tungejikuta sisi ni watu wa kujitolea kweli kweli katika mambo yale ambayo tunayamudu na kuyaweza. Lakini mangapi tunayaweza tujitolee? Tumekuwa ni wengi wa kusema. Maajabu tuliyokuwa nayo sisi katika zama hizi ni mtu anasema mambo mazuri mazuri ya khair, kuna hili tungefanya hili tungefanya hili, akakutajia mambo matano sita saba. Ukimsikiliza na wewe ukimtazama kwa kuwa wamjua, unaona huyu mtu kuna baadhi hapa yeye hayawezi, makubwa zaidi, yanahitaji watu wenye nguvu zaidi, lakini kuna kama matano hivi au matatu anayaweza, lakini hakuna hata moja analolifanya. Yeye ni mtu wa kuibua hoja, ndio kazi yake hiyo. Bwana, tungepata hichi pale, lau kama kuna feni ingekaa pale ikawa inampuliza imamu hivi na hili joto, ingependeza sana. Ana uwezo wa kununua hata feni 20 akazileta pale, lakini ndio story, ukashaibua hoja yake. Kwa hiyo jamani, tujipange jamani, tujipangeni jamani, basi yameisha. Hatoleta feni wala kipepeo. Na mfano mambo haya, misahafu imekuwa michache hapa msikitini jamani, misahafu michache kweli kweli. Mathalan, ana uwezo wa kununua boksi 100 za misahafu, wala sitetereke, haleti hata miwili. Hivi nyinyi watu hawa muwaoni katika jamii zetu, au kwa lugha nzuri zaidi, sisi hatumo katika watu wao, ndio tabia zetu sisi. Sasa unadhani tumefahamu umuhimu wa sadaka? Hatujajua. Bali mtu mwingine unamuona anajua huyu, anadhani huyu labda hii sadaka nikiitoa itakuwa nimemfurahisha fulani na watu fulani, na nikisema nibanie nisitoe pia itakuwa nimemkomoa fulani na watu fulani. Kwa hivyo kuna wakati anatoa ili mfurahi na kuna wakati anazuia ili awakomoe. Sasa huyu anajua maana ya sadaka? Hajui. Wallahi nasema ingekuwa tunayafahamu haya, kuna shida nyingi katika da'wa na katika marakizi zetu zingetatuka, zingekuwa nyepesi, pengine zingebakia zile shida nzito ambazo hata Allah anajua kwamba hili sisi hatuliwezi, tuna udhuru katika hilo, linahitaji watu wenye nguvu kubwa mathalan. Lakini sisi wenyewe wadogo wadogo, pana mangapi tunayaweza tuyafanye? Ndio hupenda kusema mimi mara nyingi, msipende kuwaashiria vidole wenye uwezo mkubwa, yule hafanyi hiki, yule hafanyi hiki bwana, mtu ajali dini bwana. Kabla ya kumwashiria yeye, rudisha kidole kwenye nafsi yako, wewe ukoje katika vile unaovimiliki, hata kama ni vidogo, kujitolea kwako kukoje? Hebu jiulize maswali hayo. Hivi mimi ukiacha lile kapu la msikitini pale, maimamu wakisimama wakasema wakatoka povu, ndio ninatia mkono wangu mfukoni nikatie 10,000 pale. Ukiacha utaratibu huo, nina utaratibu wa kutoa mwenyewe bila kusomewa aya za moto, nikaingizwa motoni, nikatolewa, ukatiwa peponi kidogo, ukaziona neema za pepo, ukatoka, ndio angalau ukafunguka.
Una utaratibu wa kawaida wa kujitolea katika dini, mambo ambayo unajua wewe una utaratibu huo, basi kama unao mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, una neema kubwa. Lakini kama huna na vya kutoa unavyo, wewe ni mtu muovu sana, unaiangamiza nafsi yako. Kwa hivyo Mtume akasema ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, walau kwa kujitolea nusu ya tende. Shiq ina maana ايش? Nisf. Naam. Kisha Mtume alayhi salam akaenda mbali zaidi kwa kusema faman lam yajid fabikalimatin tayyibatin, na kwa yule ambaye hakupata, kwa maana hakupata cha kutoa, hiyo nusu ya tende pia hana. Fakir ni mtu fakiri, hana kitu. Wapo watu hao, mitihani Allah amewapa waja wake. Faman lam yajid, na yule ambaye hakupata hata hiyo nusu ya tende, fabikalimatin tayyibatin, basi ni kwa neno lililokuwa zuri, atoe sadaka japo kwa kuzungumza maneno mazuri ambayo yatawatia furaha ndugu zake, yatawatia moyo, yatawaongezea hamasa kwenye mambo ya dini na kwenye kujitolea. Zungumza maneno mazuri ya kujenga. Faman lam yajid, na yule ambaye hakupata cha kutoa, fabikalimatin tayyiba, basi ni kwa neno zuri. Haya, utajiuliza hapa, inawezekana wewe huna mali ya kutoa, fakiri, ha? Basi pia huna mdomo, huna mdomo, huna akili ya kuyachuja maneno ya kuzungumza kwamba hili ni zuri la kujenga na hili baya, hili halifai, la haram au la kufitinisha. Ikiwa mdomo uko nao, basi unayo fursa ya kutoa sadaka. Hata kama huna mali, utautumia mdomo wako kwa kutamka maneno mazuri, na hiyo ni sadaka. Neno zuri ni sadaka vile vile. Tumefahamiana eh? Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Mashaka wanasema Sharhul Gharib, kusherehesha misamiati migeni iliyokuja hapo eh? La hasada, hakuna kupata wivu, imekuja hiyo. Sheikh anasema alhasadu lahu ma'nayan, hasadi ina maana mbili. Alawwal, ya kwanza, kwa maana ya kwanza ya alhasad, tamanni zawali ni'mati 'anil akharin, ni kutamani kuondoka neema kutoka kwa wengine. Kama Allah kawapa neema fulani, labda kawaruzuku mali, kawapa ilmu, kawapa madaraka, na mfano wa mambo haya katika ni'am, wewe unatamani ziwaondokee, na hii ni tabia mbaya sana. Tabia hii asili yake si tabia ya Waislamu. Waislamu wameichota huko kwa watu waovu. Athani, na maana ya pili alhasad, tamanni mithli ni'mati allati lilakharin min duni tamanni zawaliha anhum. Hii ni maana ya pili alhasad, ni kutamani mfano wa neema, neema ambayo iko kwa wengine, min duni tamanni zawaliha anhum, pasina kutamani kuondoka neema hiyo kwa wao. Yani kuna mambo mazuri unayaona wenzako wanayo, masha Allah, mtu kaneemeshwa na Allah, amejenga maskani yake nzuri inapendeza, kijumba kizuri kinavutia, tena kimekaa sehemu tulivu, basi ukipita pale unasema masha Allah, tabarakallah, Allah nijalie na mimi nijenge nyumba kama ndugu yangu hapa, na Allah muhifadhie ndugu yangu nyumba yake hii mathalan. Hili ni jambo zuri lenye kufaa, na wakati mwingine likahitajika kujitia moyo na kufanya bidii kwa kuwaiga wale wenzako waliofanikiwa.
Pasi na kutamani kwamba wao wakwame au zile nafasi zao zenye kuwapa manufaa watolewe uende wewe. Kwa hiyo unakwenda mbio kwelikweli kupeleka fitna ili pale watoke ukakae wewe, kwa sababu una uhasidi. Hilo halifai. Sasa hii maana ya pili hii ya kutamani mfano wa neema iliyo kwa watu wengine pasi na kutamani kuwaondokea hao wenye neema hiyo, ndiyo makusudio ya hadithi hii, la hasada. Qala wa huwa almuradu fi hadha alhadith, wa huwa almuradu fi hadha alhadith, nayo hii maana ya pili ndiyo muradi katika hadithi hii. Mashaka wanasema wayusamma alghibta, na inaitwa ghibta, hasadi hii inaitwa alghibta, wivu wa maendeleo wanasema Waswahili. Sasa kwa nini wivu huu wa maendeleo umefungwa katika haya mawili, la hasada illa fitnatain? Je, maana yake ni kwamba hakuna kuona wivu wa maendeleo katika mambo mengine ukiacha haya mawili au vipi? Wanajibu hapa maulama wanasema wal maana, na maana yake hapa hasru almartabati alulya min alghibta fi hatayn alkhaslatayn, ndio maana yake hapa hasru almartabati alulya ni kulidhibiti daraja la juu zaidi min alghibta, litokanalo na wivu wa maendeleo, fi hatayn alkhaslatayn, katika haya mambo mawili. Mambo haya mawili yaliyotajwa kwenye hadithi, kumuonea wivu aliyepewa mali ambayo anaisalitisha katika haki, kumuonea wivu aliyepewa ilmu na hikma anaitumia kuwahukumu watu. Haya mambo mawili haya, daraja la juu kabisa la kuona wivu limewekwa katika haya mawili. Ule wivu wa kiwango cha juu basi unatakiwa uupate wewe katika haya mawili, ndio maana yake. Bimaana wivu wa kawaida wa maendeleo utakuwepo pia katika mambo mengine ya khairat. Tumefahamiana? Hadha huwa almaana. Walmaana hasru almartabati alulya, maana yake hapa ni kulidhibiti daraja la juu min alghibta, litokana na ghibta, fi hataini alkhaslatayn, katika haya mambo mawili, kwamba haya mawili haya ndiyo mambo yenye kustahiki kiwango cha juu cha wivu wa maendeleo. Kwa nini haya mawili basi na si mengine? Liannahuma, kwa sababu mambo mawili hayo tuliyotaja katika hadithi pale, liannahuma, kwa sababu hakika mawili hayo akadul qurbati, ndiyo yaliyo na msisitizo zaidi katika mambo ya kiibada. Akadul qurbat, ndiyo yenye msisitizo zaidi katika mambo ya kiibada, allati, mambo ya kiibada ambayo yughbatu biha, huo ni wawivu kwa mambo hayo. Ndio maana wivu katika mambo haya mawili unatakiwa uwe ni wivu mkubwa kweli kweli. Sasa sio muradi kwamba mambo mengine ya khairati ukiyaona kwa wenzako usione wivu. Ndio mashaka wakasema walaysa almuradu nafya asli alghibta amma siwahuma. Walaysa almuradu, na sio muradi wa hapa nafya asli alghibta, kuikanusha asili ya wivu, amma siwahuma, kuhusiana na yasiyo mawili hayo. Sio maana yake kwamba wivu ni katika haya mawili tu, hapana, pia katika mengine, katika mambo mazuri, lakini katika haya mawili unatakiwa ufanye ule wivu, ule wivu wa juu, wanaita wivu mkubwa ule. Haya, kisha anasema tena fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Imekuja maneno haya yamekuja kwenye hadithi, akaisalitisha hiyo mali Juu ya kuitoa kwake katika haki. Ai makkanahu, maana yake Allah amemmakinisha yeye, ai makkanahu, amemmakinisha yeye, min infaqihi fi wujuhi alkhair, katika kuitoa kwake katika njia za kheri. Na hii ni taufiki ya Allah. Kuna watu ukitaka kujua haya ni mambo ya taufiki, kuna watu ni watoaji sana tu, lakini alichokosa hatoi katika njia za kheri, anatoa katika upuuzi na mambo ya haramu. Toaji kweli kweli, lakini ukimsikia katoa, basi ametoa katika mambo ya haramu au ya upuuzi, tena anatoa kweli kweli. Huyu amenyimwa taufiki ya kuziona njia za kheri. Na wengine pia ni watoaji, lakini zaidi wameufunga ule utoaji wao katika mambo yao binafsi, na kuna mambo ya kheri yanampita hana habari. Kuna mtu anajua kujihudumia kweli kweli, kiangalia mavazi yake ya thamani, na ni mengi hayo mavazi, makabati yako mengi. Kiangalia vipando vyake, kiangalia nyumba zake, vitu vyake, ni mtu kwa hakika si bakhili, kwa sababu bakhili hafanyi hivyo. Kiangalia kula kwake, kiandaa sufura yake, si mtu bakhili, lakini Allah akamziba, anaona mambo hayo tu ya kumstawisha yeye, yale mambo ya kheri wala hayamuhusu. Hakuna watu hao kwamba panazungumzwa jambo kubwa la kujitolea katika dini, labda ujenzi wa misikiti, usimamizi wa madrasa, kuwasimamia walimu, kuwalea mayatima, jambo linazungumzwa, kuwasaidia wajane. Atakaa atasikiliza, au kama ni kwenye vikao mtakaa naye mkaminyana kweli, inawezekana asitoe akatoa kiasi kidogo, alafu akitoka hapo anakwenda shopping supermarket, angalia ile shopping yake anayofanya pale. Huwezi kuamini yule alikuwa na minyana kutoa shilingi 2000 kwenye shura. Sasa kwani yule ni bakhili? Si bakhili, lakini amenyimwa taufiki ya kujua njia za kujitolea za kumfaa akhira. Haya ma apple hizo file tunazonunua sijui madude gani ni sawa, lakini ujue unakula na kumaliza hayo, ndio faida yake. Uwekezaji wako wa akhira ukoje? Na kuna watu sasa Allah akawapa taufiki ya kutoa katika njia za kheri. Utaona hata wao wenyewe kama vile wanajipunja vile walivyo kwenye mambo yao binafsi, maana mpaka unajiuliza nani ametoa hii, nani anajenga hapa? Naambia ni yule yule. Wacha bwana, usiniambie bwana, yule bwana ndo anajenga msikiti hapa. We, haiwezekani bwana, kwa sababu vile alivyo na thamani ya kile anachokifanya wala huwezi ukalinganisha. Ni mtu wa kawaida amejipunja yeye, lakini kuna fursa anajua hapa ndio sehemu ya kuweka hapa, kama nina mali yangu hii ndio sehemu ya kuiweka hapa. Kwa hivyo hili jambo linahitajia dua na taufiki ya Allah. Haya, hikmatan imekuja kule, wa rajulun atahu Allahu hikmatan. Nini maana yake? Almuradu bil hikma fi hadha alhadith, muradi wa hikma katika hadithi hii, mashaka wanasema alquran, muradi wake hapo ni Qur'ani, ndiyo hikma iliyokusudiwa. Waqil, na pamesemwa huwa a'ammu min dhalika, waqil ma huwa a'ammu min dhalika, na pamesemwa ile ambalo nalo hilo ni lenye kuenea zaidi kuliko hilo, kwa maana ni Qur'ani na ziada. Hikma, Qur'an, busara, werevu, uhodari, usikivu, subira, si ndio? Kwa sababu mwenye kuhukumu watu pia anatakiwa awe na subira na kifua kipana cha kuvumilia. Wewe ndio hakimu mathalan, halafu wewe ndio majazba kweli kweli. Kuna kesi itakwenda kweli? Mlalamikiwa hajamaliza ushamnyamazisha. Unaona bwana, Usipotezee muda na nini. Wewe ndio unaingia, au mwenyekiti wa kikao huna subira, mwenyekiti ndio amesimama hivi kwenye kikao anatetemeka, nitaua mimi eh? Watu wanambia mwenyekiti kaa bwana, mwenyekiti, mwenyekiti subira, subira mwenyekiti, eh? Mchezea hapo, kila mtu atashika njia yake hapo. Sasa wewe ndio unatakiwa utulize kikao. Sasa unajua huyu kabisa hana hekima ya uongozi, hilo jambo kalipata kama ajali, bahati mbaya tu. Lakini viongozi wale nguli, nyie mnatoka povu, yeye anawatazama tu, tena anakunywa maji yake, alafu anamwambia hebu tulieni tuzungumze jamani. Haya mama mbona madogo yanazungumzika, nyinyi mnatoka povu hapo, kutoleana macho hivi. Hao ndio mahakimu bwana, umeelewa eh? Anasema wadhabituha, na kidhibiti cha hiyo hikma hiyo, kidhibiti chake, ukitaka kuijua hikma nini, ma manaa min aljahl wa zajara anil qubh. Hiyo ndio alhikma. Hikma ma manaa min aljahl ni kile ambacho kimezuia kutokana na ujinga, wa zajara anil qubh, na kimekemea kutokana na baya chafu. Hiyo ndiyo hikma. Hikma ni ile ambayo inazuia ujinga na inakemea ubaya. Kwa hivyo utatafuta namna sasa ya kwenda na mbinu za kutumia na lugha sahihi mpaka uuzuie ujinga na mpaka uliondoe baya. Hiyo ndiyo hikma. Sawa eh? Hii ni wazi kwamba mtu mjinga hawezi kuwa na hikma, kwa sababu ule ujinga anao yeye, hata uzuiaji eh? Kwa hiyo hikma hasa kwa mtu mjinga hawezi kuwa nayo. Inawezekana akawa mpole kwa sababu hajui. Sasa huwezi kusema ana hikma eh? Au akawa ni kiherehere kwa sababu pia hajui hicho ambacho anakifanyia kiherehere ukubwa wake. Wewe mjinga hawezi kuwa na hikma. Si kama ni matusi, inakufanya usome sasa, ukaze msuli, si ndio? Na unasemaje Saria? A'rada wa ashaha, imekuja kwenye hadithi kule Mtume alipoutaja moto akafanyaje? Akageuka na akapindua uso wake. Nini maana a'rada wa ashaha? Ndiyo hiyo tuliyoitafsiri. Mashaka wanasema sarafa wajhahu hadharan an tanalahu an-naru, aliugeuza uso wake kwa ajili ya kutahadhari, kwa ajili ya kuchukua tahadhari, an tanalahu an-naru, na kumpata yeye moto. Mtume aligeuka kama vile moto usimchome. Sawa sawa eh? Tahadhari aliyochukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kusema haya, sasa pana faida pale zilizokuja kwenye hadithi hii adhim ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini faida hizi zina maelezo, zinahitaji umakini na utulivu kwa sababu zina faida nyingi. Kwa leo tutaishia hapa insha Allah. Kuanzia darasa ya kesho tutaanzia min fawaidi alhadithain na kuendelea. Kwa sasa itatosha hii. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.